Sijaanza kutumia leo, na baiskeli ni chombo au nyenzo ya usafiri, lakini binafsi mimi kama Mwalimu Mchembe, baiskeli nimeanza kuitumia tangu tukiwa vijana wadogo shule za msingi, japokuwa baiskeli haikuwa hii ninayotumia sasa, lakini rasmi kama ulivyogusia katika mustakabali wa kiutumishi, mimi nimeanza kutumia baiskeli tangu mwaka 2009 vile nilivyopata kuajiriwa, kupata ajira ya serikali nikiwa mwalimu shule ya sekondari Magu. Kwa hiyo nimekuwa nikitumia baiskeli katika maisha yangu yote tangu kipindi hicho, na nakumbuka kipindi hicho kuja 2010, 2011 mpaka 2013 kilikuwa ni kipindi pia ambapo mimi binafsi nikiwa najaribu kutoa msaada wa kufundisha kwa namna ambavyo nilikuwa nafanya kwa masomo yangu, kwa somo la literature lakini pia history, niliweza kutumia baiskeli vile vile katika baadhi ya shule ambazo nilikuwa nakwenda. Magu sekondari ilikuwa ndio kituo changu, lakini niliweza kwenda Lubugu sekondari, niliweza kwenda Kandawe sekondari, halikadhalika niliweza kufika Itumbili sekondari. Pote pale nilifanya shunting kwa baiskeli, ambayo baiskeli nilikuwa nikitumia hasa hasa ni hii sasa ambayo nilichukua kipindi hicho mahususi kunisaidia kama nyenzo ya kunirahisishia kufika sehemu husika. Lakini baiskeli hii ni kweli haikuwa hivi kwamba wakati naichukua haikuwa na nakshi za mtindo huu. Huu ni ubunifu pia ambapo na mimi katika sanaa yangu niliweza kuiboresha au kuifanya ikaonekana hivi kwa kuipa hizi rangi za bendera ya taifa, nadhani ndiko ambayo rangi imetawala zaidi. Lakini pia ni baiskeli ya umati ambayo pia kwangu mimi naona ni raha sana kwa sababu ina gia pia baiskeli. Kwa hiyo kama ina gia, maana yake unapofika katika mpando kuna sehemu ya kuseti ambapo inakuwa ni nyepesi na inakuwa ni laini zaidi. Kwa hiyo haikupi uchovu kwa haraka. Na hali kadhalika ukifika katika eneo ambalo tambarare kuna gia ambayo ni gia namba 2, lakini hali kadhalika katika mteremko kuna gia namba 3 ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ni baiskeli ambayo nimekuwa nikiitumia, lakini si tu kunirahisishia kiusafiri, bali baiskeli kiafya na kimsingi kabisa pia baiskeli wakati mwingine ni nyenzo ya kimazoezi, kwamba unapoendesha baiskeli pia ina ladha yake na ni mazoezi, ni sehemu ya kuimarisha viungo vyako vya mwili, kwa sababu baiskeli katika kuendesha kwake kimsingi unatumia nguvu zako, japokuwa kama hii yenye gia utatumia nguvu kidogo. Mathalani una safari ndefu, itegemee safari yako imekaaje, lakini safari yenyewe hiyo na kuthibitishia kwamba baiskeli pia ni nyenzo ya mazoezi. Wakati mwingine ni kwamba unaweza ukaitumia na kuna wakati utapata kijasho, utapata kijasho kwa sababu mwili unaushughulisha, mwili unaushughulisha. Kwa hiyo matumizi yangu ya baiskeli hayajaanza leo, yameanza tangu miaka hiyo nimesema. Kwa hii tunayotumia sasa hivi, hata leo mimi napokuwa nimekuja huku ni nyumbani. Ni kweli kwa sasa niko nafanya kazi kwingine mkoa wa Arusha, lakini ninapokuwa huku nyumbani baiskeli yangu nakuwa naiacha nyumbani kiasi ambacho nikisharejea na mimi naimiliki tena kwa huku. Kwa hiyo mtaani humu sioni haja nitumie usafiri gani zaidi ya usafiri ambao nilikuwa nauzoea siku zote na ni kwa miaka yote, na nadhani kila mmoja katika jamii yetu hapa hakuna asiyefahamu kwamba Mwalimu Mchembe ni mdau wa kutumia baiskeli. Na zaidi ya hapo pengine wanajamii katika jamii yetu hapa wanaweza wakaitambua zaidi baiskeli kwa sababu ina rangi hizi nyaka, hizi rangi za nakshi ya bendera ya taifa, na ni baiskeli ambayo ni maarufu kidogo hapa mjini. Ndio maana naweza nikaipaki sehemu, nikasafiri, nikaenda Mwanza mjini, nikachukua gari kwa sababu umbali huo siwezi kwenda na baiskeli. Nikirudi naikuta, hata kama nimeipaki saa 4 naikuta saa 10 iko pale pale. Na mtu yeyote akitaka kuichukua na baiskeli hiyo utapita tu, utaambiwa kwamba baiskeli ya Mwalimu Mchembe hiyo. Huyo baiskeli unaenda nao wapi bwana? Kwa hiyo ni kibaiskeli ambacho ni maarufu sana hapa mjini kwa sababu kinajulikana, na kinajulikana kwa sababu ya nakshi yake ambayo na mimi nijaribu kufanya ubunifu huu. Kwa hiyo hata nikiwa hapa nyumbani, mimi hapa ni nyumbani, na kama ni nyumbani kwa nini nitumie usafiri mwingine tofauti na usafiri naozoea? Na ni nini hasa hitaji langu la maana? Kwa sababu ni kupita pita kwa ndugu na jamaa na kwa watu tunaofahamiana mtaani hapa. Kwa hiyo nadhani ni busara kwamba vile nilivyokuwa ndivyo ambavyo naweza nikaendelea kwa mtindo wa maisha ambao niko nayo. Sasa ni sawa na mtu anaweza akakuuliza kwa nini swali mwingine ya kuzushi. Sasa Mwalimu Mchembe bwana unakuja, mbona unafai, mbona unafanya hivi, mbona unavaa hivi? Hapana.
Leo utaniona hapa na katambuga hapa, ambazo katambuga hizi ni kiatu changu kama ndala. Kwangu ni ndala. Ni ndala ambayo inadumu sana, lakini ni ndala ambayo mimi naipendelea. Nayo pia naitumia. Kwa hiyo ni sana mtu akuulize swali kama hilo mithili ya baiskeli. Mimi baiskeli kwangu ndio nyenzo ya muhimu sana katika usafiri, hasa nikiwa hapa mjini au nakimbia kijijini hapo, kijijini kwetu hapo Lubugu hapo, ni vile vile. Ni vile vile. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna haja sana ya kubadilisha usafiri, hasa nikiwa mazingira ambayo niko very familiar kama haya, na ambayo pia inazoeleka na inafahamika hivyo tangu enzi. Kwa hiyo hiyo ndio staili yangu, pengine inawezekana isimpendeze fulani au na kadhalika, lakini ndio Mwalimu Mchembe huyo, na mimi ndio mimi, pengine fulani ndio fulani. Kwa hiyo lazima kuna namna ambavyo tunatofautiana. Asante. Japo sijajua ni katika uhitaji wa gari binafsi au wa gari gani. Niseme gari inaweza ikawepo au ipo, na ni kweli ipo, kwa sababu ni iliyopo ni nyenzo ya kazini au nyenzo ya ofisi, ambapo pia hata napofika mimi hapa sioni haja ya kwamba kutumia gari, lakini lile ni gari la ofisi. Na kwangu mimi binafsi kama mimi, hitaji langu mimi sijafikia kuwa na hitaji la gari kama mimi. Labda kama ni mwanafamilia au mwanandugu mwingine awe na hitaji lake, kwa sababu mnaweza mkawa katika familia au katika ukoo, lakini pia kuna wakati mahitaji yako tofauti, yako anuai mahitaji. Mtu mmoja katika familia anaweza kuwa na hitaji hilo, wewe ukawa na hitaji jingine. Vivyo hivyo kama mnavyoweza kuwa na dini tofauti katika koo au katika familia moja, kwamba binafsi mimi kama Mwalimu Mchembe sijaona mpaka sasa hivi haja ya kuwa na gari langu binafsi la kwangu kama mimi, ambalo sasa kama unavyosema au kama nilivyoulizwa kwamba dhana ya sisi vijana au dhana ya vijana wengine kupenda kutumia usafiri wa magari mathalan, akishakuwa katika namna fulani ya kiutumishi rudi pengine awe na gari. Kwangu mimi naiona kama ni show off, lakini sio hitaji la msingi sana kwangu mimi. Inawezekana kwa mtu mwingine ikawa ni hitaji lake bana, akadhani ni muhimu akapita na gari akafanya nini au akanunua gari. Mimi sijaona na si kipaumbele kwangu mimi binafsi kama Mwalimu Mchembe gari ambalo naweza nikapita pita nalo hapa na nadhani itanipa shida kwa sababu pia hiyo tembea hatua tano funga breki, onana na watu hatua tano funga breki, na ukiwavuka pia wanadamu sisi ambao tumezoeana kuishi kama social being na ni kama wa jamaa fulani hivi, kwamba tumezoeana, unapita pale unapiga story mbili tatu, unapita pale. Sasa kama una gari hilo, kuna maeneo mengine changamoto tu, unapita utapaki kila sehemu, maeneo mengine sio parking hapa, lakini kibaskeli kinapenya pale, kinapita, unapaki, unazungumza na watu hapo, unamaliza. Asante.